Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni toe shukurani kwa waandaaji wa mihadhara hii ambao wametuandalia jambo hili, na mimi nimepata bahati niseme, mwaka jana niliambiwa mimi ndio nifungue na nikaja hapa, na mwaka huu pia nikaambiwa mimi ndio nifungue, na mada niliyochagua ni hiyo inayosema wakati na pahala, au Waingereza watasema time and space. Na nilichagua mada hii kwa sababu inaendana na kile kinachokusudiwa mihadhara kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Mara hii walillahi alhamdu tumeingia mwaka 1444 Hijiria, na suala lenyewe la mwaka linahusisha suala la wakati. Na tukisema wakati, wataalamu wametuelezea kwamba huwa ni kipindi ambacho ima kimepimwa, ndani yake kunakuwa na matukio na mambo mbalimbali. Kipindi hicho ambacho kinatokea ndani yake kunakuwa na matukio mbalimbali ndio kinaitwa wakati. Na tukisema pahala kwa maana ya space, tunakusudia hivyo hivyo kwamba ni sehemu ambayo iko tupu, inapatikana, haijachukuliwa na kitu kingine chochote. Tunasema hii hapa ndiyo pahala. Viwili hivi pia nirudi vinaendana na jambo letu la kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, kwamba mwaka nao ni wakati. Na ndiyo maana nirudie tu, nilikuwa nasema jana pale Maamur kwenye hotuba yangu kwamba mara nyingi watu huwa wanapanga kitu wanachokiita goals au dhamira, au unaweza kuita malengo. Kila mwaka mpya ukiingia, wanajipangia malengo fulani ambayo wangependa waweze kuyafanya katika mwaka ule. Na mwaka ukisha, wanafanya tathmini kutizama yale malengo waliojiwekea wameyafikia, na kama hayakufikiwa kitu gani kilisababisha wasifikie. Na mara nyingi inakuja kwenye makampuni, watu wanajiwekea malengo. Kwa hivyo na sisi tunapokaribisha mwaka mpya 1444 ambao ni sehemu ya wakati, ni vema tukajiwekea malengo. Lakini moja ya malengo ambayo huwa yanasahaulika sana, watu wanaweka malengo kwenye uchumi, wanaweka malengo kwenye biashara, wanaweka malengo kwenye kazi zao, lakini si sana watu kujiwekea malengo kwenye ibada. Kwamba mwaka uliopita nilifunga mwezi wa Ramadhani tu, mwaka huu nataka nifunge na sunna. Mwaka uliopita nilikuwa na mapungufu sehemu fulani katika ibada, mwaka huu nataka nisiwe na mapungufu hayo. Mwaka uliopita for some reasons kwenye kazi zangu nililazimika kukula riba, nilikopa kwa riba. Mwaka huu nataka nisijihusishe na riba. Si sana watu kuweka malengo ya namna hiyo. Sasa sisi tunaposeti hizo goals zetu kwa ajili ya mwaka huu, tuangalie na suala hili la kujiwekea malengo ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu na kutusogeza mbali na yale asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Tukisoma Qur'ani aya ya 36 katika surati Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza juu ya idadi ya miezi akisema kwamba miezi hii idadi yake ni 12, akisema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12, maana yake mwaka. Lakini vile vile ndio inazungumziwa time, wakati. Mbele ya ile aya Mwenyezi Mungu kuna pahala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Wapo wanazuoni waliofasiri msidhulumu ndani yake nafsi zenu kwa maana ya ile miezi minne mitukufu, na wengine wakafasiri msidhulumu ndani yake nafsi zenu kwa maana ya miezi yote 12. Tukichukua hii ya miezi 12, maana yake mwaka ukiingia idadi yake ni miezi 12. Ndani ya miezi yote 12 ufanye bidii, usifanye jambo la kudhulumu nafsi yako, maana yake usiingie katika maasi. Kwa hiyo tunaposeti hizo goals zetu kwa mwaka mpya, wakati tunaukaribisha, tuweke na azma na nia na dhamira ya kwamba ndani ya mwaka huu ikiwezekana tusiingie katika kufanya maasi. Wanazuoni wameeleza hili kama njia, walipokuwa wanaeleza kwamba wako baadhi yetu anakuwa anayo tabia hawezi kukaa bila kusema uongo, hata kama kulikuwa hakuna lazima ya kusema uongo, lakini yeye imeshakuwa kama hasemi uongo anaumwa. Hawezi kukaa bila kusengenya, hawezi kukaa bila kufanya maasi fulani. Kwa hiyo wao wakasema dawa yake huyu mtu ya kujitibu, anaweza kujipangia kwamba nataka kuanzia alfajiri nimesali mpaka adhuhuri leo nijitahidi nisiseme uongo. Akiweza hiyo taratibu ataongeza na mpaka alasiri. Akiweza ataongeza, ataongeza, itakuwa siku mbili, siku tatu mpaka ataweza. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo sisi tuweke azma hiyo ya kuwa mwaka unaanza, tayari tumekwisha uanza. Unajijua unayo maradhi fulani katika maasi ambayo hayo ndio yamekuganda. Sasa weka dhamira sasa hivi kidogo kidogo, taratibu kuelekea katika kuliwacha jambo hilo. Ukijiwekea utaratibu huo, ukaishi maisha ya kuobserve kila unachokifanya, kwa sababu hapo pia kuna tatizo. Kuobserve kila unachokifanya, kila unachokisema. Usiwe ukisema una print tu kama printer, hapana. Kabla ya kusema wewe unaangalia, nataka kusema nini? Hiki ninachokisema kitanipa thawabu au kitanipa dhambi? Nataka kufanya nini? Kwa sababu chochote kile ambacho kabla ya kufanya ukijizuia inawezekana. Yaani unaweza kujizuia usifanye kitu, lakini huwezi kuzuia matokeo ya ulichofanya. Hiyo haiwezekani. Ukasema nimefanya, lakini matokeo yake nataka yaishie kiblateni tu. Katika kipindi chetu cha leo haiwezekani. Dakika ile ile moja matokeo yake yatafika mpaka Ulaya na Marekani. Kwa hiyo unachotakiwa kupambana nacho ni kujizuia kufanya, sio kuzuia matokeo ya ulichofanya. Sasa maisha ya kuobserve kila kitu yatakuweka katika utaratibu mzuri, hutoangukia kwenye kufanya usiyoyapenda, kwa sababu kabla ya kufanya utaanza kutafakari. Ndio maana wao wakasema inawezekana una tabia ya uongo, unasema uongo bila sababu. Sasa jizuie, lakini anza kwa kusema baada ya alfajiri ndo nimeanza siku, nataka mpaka ikifika adhuhuri niwe sijasema uongo. Ukiweza hiyo ongeza, ukiweza hiyo ongeza, mwisho utaona kile ambacho ulikuwa unaona hakiwezekani kumbe kinawezekana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia idadi ya miezi ni 12, na ndo tumeanza mwezi wa kwanza kwenye kalenda yetu. Lakini anatuambia tusidhulumu ndani yake nafsi zetu, tuwe na tahadhari ya namna gani wakati wetu tunautumia. Ukiona watu wamefanikiwa, Maana yake wametumia wakati wao vizuri. Anawezekana kuwa ni mwenzako, mlianza pamoja biashara, mlianza pamoja masomo, lakini mwenzako sasa anaitwa profesa. Ameitwa profesa, hakuna siri zaidi ya kwamba alitumia wakati wake vizuri. Hawezi kuitwa hivyo akafikia daraja hiyo alafu awe hakuchunga namna ya kutumia wakati wake. Kwa hiyo moja ya kitu muhimu sana ni kuchunga wakati unautumiaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kuhusu watu wa peponi. Anasema laisa yatahassaru ahlul janna, hakuna kitu watu wa peponi watakachojutia, illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkuru Allah ta'ala fiha, isipokuwa kabla ya kuingia peponi pale kwenye kisimamo watakuwa wanajutia juu ya saa moja katika maisha yao ya dunia ambayo iliwapita alafu hawakumtaja Mungu ndani yake. Wataijutia. Wao watajutia saa iliyopita ambayo hawakumtaja Mungu. Mimi na wewe tutajutia saa ya namna gani? Ni vizuri kuangalia wakati wako unautumiaje. Usipozingatia hivyo, utakuta unao wakati siku yako nzima ukiifanyia tathmini, pengine wakati mwingi unautumia kwenye porojo tu, masuala ya mipira, masuala ya kuzungumza watu, masuala ya kuzungumza vitu ambavyo hakuna faida yoyote unayopata, lakini ndo wakati wako unapotea hivyo. Hawa ahlul janna kabla ya kuingia peponi watajutia saa ambayo ilipita hawakumtaja Mungu. Sisi kwetu inaweza kuwa zaidi ya hapo, kwamba huna saa, yani unazo siku kama sio miezi, hesabu ikikusanywa, ambayo hiyo uliitumia kwenye porojo tu, kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Maneno ya Saidna Umar alikuwa anasema yeye anamchukia mtu, akatumia neno yule mtu yuko sabahlala, yupo tu, hana jambo analolifanya la kumfaa kwenye dunia yake na wala hana jambo analofanya la kumfaa kwenye akhira yake. Angalia wakati wako unautumiaje. Ima uutumie kwenye jambo linalokufaa katika dunia yako, au utumie katika jambo linalokufaa katika akhira yako. Nje ya hapo majuto yake ni makubwa sana kuliko haya ya ahlul janna kabla ya kuingia peponi. Kwa hivyo tunapozungumzia wakati, tuangalie wakati wetu tunautumiaje, kwa sababu wakati ndio rasilimali pekee ambayo sote tunashare. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mgonjwa, hakuna mtu mzima. Sote rasilimali yetu ni wakati, na Mungu kajalia tuko sawa. Kufanikiwa na kutofanikiwa kunategemea na namna gani unatumia wakati wako. Kwa kuwa wakati ndo rasilimali pekee tuliyokuwa nayo, lakini si hivyo tu, ni rasilimali ambayo muda wake ukifika, Mwenyezi Mungu anasema hakuna kuchelewesha. Mtu anaondoka ulimwenguni, muda wake umemalizika. Lakini hakuna kati yetu anayejua wakati wake unaisha lini, kwa sababu hatujui wakati unaisha lini. Ni muhimu sana kuhakikisha unatumia wakati wako vizuri. Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza siku ile ya Kiyama kwenye kisimamo, hakuna yoyote kati yetu ataondoka kwenye kile kisimamo mpaka aulizwe maswali matano. Moja katika maswali yale matano mtu ataulizwa an umrihi fima afnah, umri wake aliutumiaje, ulimalizika kwenye nini? Maana yake wakati. Litakuja swali ujieleze, na Mungu anajua wakati wako uliutumiaje. Hata lile swali ambalo pia analieleza Mtume, tutaulizwa ujana wako pia uliutumiaje? Maana yake ni wakati. Pale ulipokuwa kijana unaweza kwenda huku na kule, unazo nguvu za kufanya hiki na kile. Mungu anataka umueleze ulitumiaje. Maana yake wakati hatujapewa bure tu. Ni kama ambavyo umepewa pesa za kampuni kwa kazi fulani, umetumwa ukasafiri hapa kwenda China.
Ukirudi kampuni, nataka maelezo, pesa zao ulitumiaje, uweke na risiti kuthibitisha namna ulivyotumia, hesabu ziwe sawa sawa. Ndicho anachotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati tuliopewa, iwe ni miaka 60, 70, 30, 50, vyovyote itakavyokuwa, hatujaachiwa bure tu. Kuna accountability kwenye time tuliopewa, tutatakiwa tujieleze tulitumiaje. Kwa hivyo ukiondoka hapa leo, anza kujikagua mwenyewe, wakati wako wewe unautumiaje? Toka unapoamka mpaka unapolala, unadhani unautumia zaidi katika kheri au unautumia zaidi nje ya kheri? Bwana mmoja ambaye ndio alotutengenezea simu za iPhone akiitwa Steve Jobs aliwahi kusema kwamba yeye alikuwa na utaratibu, akiamka asubuhi anakuwa tayari ana ratiba ya mambo anayotaka kufanya siku ile. Lakini anasema aliwahi kusikia maneno, hayo maneno yakamfanya yanaonyesha kwamba mwanadamu wakati wote anaondoka ulimwenguni. Maneno yale anasema yakamfanya kwa miaka 33, kila akiamka asubuhi anasimama kwenye kioo anajitazama, akiwa na ile ratiba yake ya mambo aliyojipangia kufanya siku ile. Halafu anajiuliza swali, hivi kama leo ndo siku yangu ya mwisho kuishi duniani, bado ningetoka na kwenda kufanya haya haya niliyopanga kufanya, au ningefanya bora zaidi? Anasema siku zote jawabu ikawa yale niliyopanga yasingetosha kama ingekuwa siku ile ndo siku yangu ya mwisho. Sisi tuchukue haya maneno na sisi tuwe tunajiuliza, kama leo ndo ingekuwa siku yako ya mwisho kuondoka duniani, alafu ukapitia matendo yako ya toka ulivyoamka mpaka muda ule, unadhani umefanya vizuri? Unadhani umetumia wakati wako vizuri? Ukiona sivyo, ikusaidie kufanya bidii ya kutumia wakati wako vizuri. Inawezekana mwaka huu tulioumaliza hukufanya vizuri. Jipange sasa, hakikisha mwaka huu unautumia vizuri katika kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, ya akhera yako lakini na ya dunia yako. Usikubali kupoteza wakati wako bure. Maneno yale yaliyosemwa kwamba idhaatul waqti ashaddu min almaut, kupoteza wakati ni kubaya zaidi, ni kuzito zaidi kuliko kufa. Wakatufasiria wanazuoni, kufa kuna kukata wewe na watu wako na wapenzi wako, lakini kupoteza wakati kuna kukata mawasiliano yako wewe na Mwenyezi Mungu muumbaji. Ndio maana kupoteza wakati ni kubaya zaidi, kupoteza wakati ni kuzito zaidi. Kwa hivyo lazima tuliangalie suala la wakati kwa uzito wake. Kwenye kila kitu ambacho kinatumia wakati wako, jiulize hili swali, is it worth it? Ni kweli hiki kitu kina thamani ya wakati wangu? Wakati mwingine mtu anakuita na unajua anakuitia porojo tu, lakini bado unampa saa, masaa mawili matatu. Wakati mwingine liko baraza unatakiwa uende na unajua kwamba hakuna chochote, lakini unakwenda na unapoteza masaa mawili matatu na kuendelea. Sasa angalia tofauti. Kama watu wa peponi pale kwenye mauqif kabla ya kuingia peponi watajutia saa moja ambayo ilipita hawakumtaja Mwenyezi Mungu, vipi hali yako wewe itakuwa ambayo umepoteza zaidi ya saa moja? Swala hili la wakati liangaliwe katika namna yake. Lakini pia tunapoliangalia swala la wakati, tuangalie swala la wakati kwa maana nyingine ya pili. Wakati kwa maana ya zama tulizonazo sisi, halafu tujiangalie na sisi. Wanazuoni wanasema kila kizazi ambacho kimeletwa katika ulimwengu huu Kimeletwa Mwenyezi Mungu akiwa amekiandaa kupambana na changamoto za wakati wake. Kwa hiyo maana yake yale matatizo na changamoto tunazokutana nazo sasa, sisi Mwenyezi Mungu ndani yetu ametuandaa kuweza kuzikabili na kuzishinda. Tunashindwa kwa sababu hatutumii vile ambavyo tunatakiwa tutumie. Kwa hivyo tunapozungumza wakati, tuangalie mazingira tuliyokuwa nayo, tuangalie wakati tuliokuwa nao, tuangalie changamoto tulizokuwa nazo sasa kwenye familia zetu, kwenye dini yetu kwa ujumla, halafu tujitazame na sisi tumejiandaaje, tunakabiliana nazo. Kwa sababu matatizo ya leo ukikabiliana nayo kwa namna ile ile ya miaka 70 iliyopita, wewe utakuwa hauko katika wakati. Wanazuoni wamefasiri ile Suratul Asri kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wal asri innal insana lafi khusri, kwa mwanadamu yumo ndani au yuko katika hasara. Wakasema mwanadamu yuko katika hasara kwa sababu matendo yake hayaendi na wakati aliyokuwa nao. Lazima tuangalie huu ni wakati gani, tutizame mazingira yetu. Wale watu wazima ambao wamezaliwa na kukulia Kariakoo mathalan, wanaijua Kariakoo ya miaka ya 60, 70, 80 na Kariakoo hii sasa ya 2022. Kwa vyovyote changamoto zake hazifanani. Sasa sisi tunajiandaaje kupambana na changamoto za wakati huu? Tukikabiliana nazo kwa mtindo ule ule wa miaka ya 80, tayari tumekwisha. Kwa hiyo ni muhimu sana suala la wakati, kwa maana hii pia kutizama changamoto tulizo nazo katika wakati huu na namna ya kuzikabili. Tukishindwa kuzikabili, tunakufa, tunajiua wenyewe. Yuko bwana mmoja alikuwa mwanasiasa na mwanahistoria Uingereza akiitwa Toynbee. Aliandika kitabu chake amekiita A Study of Civilizations. Ameorodhesha hizo civilization nyingi mle ndani, lakini akaonyesha namna gani zilikuwa na namna gani ziliporomoka. Akaja na hiyo nadharia yake, anasema yeye alichogundua, civilizations huwa hazifi kifo cha kawaida, bali huwa zinajiua. Kisha akasema any civilization ikikomaa ikakua inakutana na changamoto, ikijipanga vizuri ikakabiliana nazo inaendelea mbele, ikishindwa inajiua. Sisi kama community ya Waislamu, kipindi chetu hiki tunazo changamoto, lazima tujiandae namna ya kukabiliana nazo. Zinaanzia kwako we mwenyewe, zinakuja katika familia yako, zinakuja katika mtaa wako, zinakuja katika jamii kwa ujumla. Haitoshi kulalamika na kuwa mkali tu, inataka lazima ujipange. Wakati huu tulionao, changamoto hizi tulizonazo, sisi tunajipanga vipi kukabiliana nazo? Tukishindwa tutabaki kulalamika, na kweli mambo mengine yatapita, tutatupwa nyuma, watu wanakwenda mbele. Kwa hiyo ni vizuri tunapoliangalia suala la wakati kwenye maana ya mwanzo niliyosema, tuangalie suala la wakati katika maana hii pia. Mambo yanayotokea katika wakati wetu yanataka utaratibu mpya ambao sisi tutajipanga nao wa kukabiliana na mambo hayo. Tukishindwa tutajikuta tuko nje, hatuna tunachoweza kukabiliana nacho. Baada ya suala hili la wakati, ulisema kuna jambo tunazungumza mbele la pahala, au shekhe wangu kasema nafasi, lakini wakati lazima tuangalie tunatumiaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake aliyosema, yaghtanim khamsan qabla khamsin, ukiishi hapa duniani chuma, jitahidi uchume mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Katika hayo akasema hayataka kabla mautik, jitahidi kuchuma mambo katika uhai wako Kabla ya umauti wako haujafika, sababu kifo kikifika huwezi kuchuma kitu tena. Kwa hiyo maana yake ni tumia fursa ya wakati huu ambao uko hai kufanya mambo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia katika maisha yako, katika dini yako, kabla umauti haujakukuta. Na hapa mfano mzuri ni ile tunaita misimu. Sote tunajua kwamba kunapokuja msimu wa mvua lazima ujitayarishe na msimu wa mvua. Na mtu ambaye yuko wise enough ni yule anayejua kuanzia mwezi ujao ndo wakati wa mvua. Kwa hiyo anatayarisha kuwa na koti na mwamvuli, anajiandaa kabla ya msimu kufika. Ndiyo maana ya maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa msimu wa kufa utakuja tu, hakuna namna ya kukwepa. Anatutaka tujiandae kwa kuutumia vizuri msimu wa uhai, au kwenye lugha yetu ya leo hapa, kutumia vizuri wakati wa uhai, ili wakati huu tukiutumia vizuri utakuja kutufaa pale wakati wa kufa utakapokuja. Maneno haya yametumika sehemu nyingine kutupa mafunzo sisi. Paliposemwa wa khudh min sihhatika limaradhik wa lihayatika limautik, tumia pale ulipokuwa hai, fanya mambo yatakayokufaa pale utakapokufa, kama ambavyo tumia fursa ya afya kufanya mambo mazuri kabla ya maradhi kukukuta. Maana yake misimu ni minne. Kuna msimu wa uhai na msimu wa kufa au wa kifo. Kuna msimu wa afya na msimu wa maradhi. Hii kila mmoja wetu atapitia, huwezi kukwepa. Ukiona uko hai, maana yake kuna kufa, utakufa tu. Unatumiaje sasa, lugha yetu ya leo kwenye muhadhara wetu, unautumiaje wakati wako wa uhai ili ukija wakati wa kufa iwe wakati ule wa uhai uliutumia vizuri ukufae kule. Unautumiaje wakati wa afya ili wakati wa maradhi ukifika iwe tayari unayo bonus inayokufaa katika kipindi cha maradhi, kwa sababu afya yako uliitumia vizuri. Hili ni jambo muhimu sana. Kila ukikaa popote ulipo, jiulize wakati wako unatumiaje. Wenzetu wanaposema wakati ni mali, ni pesa, wana maana kweli. Leo yule bwana Bill Gates aliyotuletea, anajulikana mambo ya Microsoft Word na nini, yeye yule tunaambiwa kila sekunde moja anaingiza dola 1800 kila sekunde. Sisi jipime wewe, wakati wako ukoje, thamani yake ikoje? Watu wote waliofanikiwa ni kwa sababu wakati wao waliupa thamani. Ukishindwa kuupa thamani wakati wako, wewe ni mtu huwezi kufanikiwa. Ukishindwa kuupa thamani wakati wako, kwamba unaweza kukaa pahala ukapiga porojo masaa matatu manne na wala hujali kuwa huo wakati unapotea bure, huwezi kuwa na mafanikio. Wote waliofanikiwa ni kwa sababu walithamini, waliupa thamani wakati wao. Tena miongoni mwa watu wema waliopita, Hasan al-Basri anasema yeye aliwahi amewaona watu, amekutana nao watu ambao hao watu walikuwa ni mabakhili mno kwa wakati wao, kama ambavyo sisi leo tulivyokuwa mabakhili kwenye pesa zetu. Yaani kama vile ambavyo wale watu ukitaka pesa atakupa tu, lakini ukitaka wakati wake lazima ajue unautaka kwenye jambo gani. Lakini sisi mtu anaweza kuja, bwana tuongee kidogo, naam, unaona dakika 5, 10, 20, 30, pengine amekuletea hadithi anamsema mtu tu, amekuletea hadithi anazungumza watu tu, anasengenya watu tu, na wewe unaendelea kumpa wakati wako. Utampa kwa sababu wakati wako hujaupa thamani, na kwa sababu wakati hujaupa thamani hatuwezi kutoka hapa tulipo.
Kwa hiyo jambo kubwa na muhimu, wakati wetu lazima tuupe thamani. Tukiupa thamani, tutautumia kwenye mambo matukufu, tutautumia kwenye mambo yanayofanana na ule wakati. Kwa hiyo chochote kile ambacho wakati wako unatumika mwingi, jiulize hilo swali, is it worth it? Yaani huu thamani ya wakati wangu na hapa ninapoutumia hapa kweli vinafanana? Ukiona inafanana, endelea. Kwa hiyo hili ni suala la wakati. Nilipoambiwa habari ya muhadhara, nilichagua mada hii ili tufikirishane zaidi badala ya kuwa kawaida, kila mtu afikiri namna nyingine. Kisha kuna suala la pahala. Pahala kwa maana ya sehemu. Hapo ulipopakalia ni pahala, ni sehemu. Sehemu yoyote ile ambayo wewe unachukua nafasi yake, nayo vile vile lazima ujiulize lile swali, sehemu ile ambayo ulioichukua pale inatumika kwenye nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza akisema, ma min qaumin jalasu majlisan fatafarraqu an ghairi dhikrillahi illa tafarraqu an jifati himari. Anasema hakuna watu wowote watakaokaa pahala, sehemu, kisha wakakaa pale, kisha wakaondoka bila ya kumtaja Mungu. Watu hao wakifanya hivyo, kuondoka kwao pale na kuwa kwao pale ni sawa na watu ambao wamekusanyika wakala mzoga, nyama ya punda, mzoga. Kwa hivyo pahala lazima ujitazame pale pahala, au sisi wakati mwingine wanasema kile kijiwe unachokaa, unatekeleza haki ya sehemu ile. Ni kweli, yani ukiondoka pale, kipindi ulichokaa kwenye kikao kile utaona raha kwamba ulikuwa kwenye kile kikao, ulikaa pale na unafurahia pale ulifanya yaliyokuwa mazuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kikao na kundi, inasemekana wakiwasaidia watu wanyonge katika mji wa Maka kabla ya kupewa utume, na alikuwa kila akikumbuka jambo lile linamfurahisha. Wewe vikao vyako ambavyo ndio hiyo pahala, kila ukiviangalia vinakufurahisha kwamba unafanya mambo mazuri, au kinakuwa ni kikao ambacho we mwenyewe una hakika kwamba si kikao kizuri. Kama una wanao, hupendi kwenda na wanao ukakaa kwenye kikao hicho kwa sababu unajua si kikao cha sawasawa. Kama una mtu mnaheshimiana, akianza kuja unainuka wewe kumfata kule kule, hutaki aje pale. Na siku hizi vikao hivi kwa maana ya kuoccupy space viko namna mbili. Kuna vikao vile vya zamani kwamba lazima mkusanyike mnywe kahawa na nini, lakini siku hizi kuna vikao unaweza kuwa uko chumbani kwako lakini uko kwenye kikao, kwa maana ya mitandao ya kijamii. Mnacho kikao lakini kila mtu yuko kwake. Basi hata kwenye kikao hicho jiulize, angalia mpaka kinapomalizika, nyinyi wana kikao hamfanani na mfano huu anaosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mmekula nyama ya punda tena mzoga. Kikao chenu kikoje? Inawezekana kikao kile panaletwa wake za watu, wanaletwa mabinti, ndo wanajadiliwa, mnawachambua, mnakuwa nyinyi kama ndo waumbaji mliowaumba, dosari zao na nini, mnamaliza, ndo kikao chenu. Tuangalie pahala tunapokaa panatumikaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pengine amesema, man qa'ada maq'adan, mwenye kukaa kikao chochote kisha ikawa lam yadhkurillah, kwenye kile kikao kile hakumtaja Mungu au hakutajwa Mungu ndani ya kikao hicho, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat alaihi min Allahi tira, huyo mtu kwa Mwenyezi Mungu atakuwa amepata hasara. Kukaa kikao kumtaja Mungu manake ni kile kikao ambacho kina kheri, kikao kinazungumzwa mambo ya kheri, Kikao kinazungumza mambo ya maslaha ya sawasawa, iwe kwenye maisha yako, lakini pia kwa ajili ya akhera yako. Lakini kama sio hivyo, angalia vizuri hiyo space unayoitumia katika eneo hilo, isije ikasimama kukutolea ushahidi siku ya Kiyama wa tofauti wa kukuangamiza. Ilipoteremka aya ya umaidhin tuhadithu akhbaraha, kwamba siku ile ya Kiyama ardhi itahadithia habari zake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, hivi mnajua habari zake ardhi itakazohadithia? Wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanajua. Akawaambia itahadithia kila kilichofanywa juu ya mgongo wa ardhi. Kitasema fulani alifanya jambo fulani juu ya mgongo wangu pahala fulani. Na wewe popote pale ambapo una occupy space, ambapo ndo pahala, utakuwa bado hujaachana na ardhi. Kwa sababu hata ukiwa kwenye chumba katika gorofa 120 juu, ile gorofa ya 120 si imetengenezwa kwa udongo nani, simenti, tofari na nini. Kwa hiyo ni ardhi. Vyote vilivyotumika pale ni ardhi. Kwa hiyo bado vinachukua ushahidi na vitaeleza juu ya kile ulichokifanya pale. Kwa hiyo ni muhimu kama tunavyotakiwa kulichukulia suala la wakati, tuangalie suala la pahala popote pale tulipo, napo tunapatumia katika nini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma jalasa qaumun majlisan, hawakai watu kikao chochote, lam yadhkuru llaha fihi, ikawa hawajamtaja Mungu ndani yake, walam yusallu ala nabiyihim, wala hawajamswalia mtume wao sallallahu alayhi wasallam, illa kana alaihim tira, isipokuwa itakuwa ni majuto kwa wao. Haya yote tunaambiwa sisi ili tuzingatie vitu viwili hivi, wakati na pahala. Wakati tuupe thamani yake inayostahili. Chochote kinachotaka kuchukua wakati wetu tukiangalie kina thamani na wakati. Pahala popote tulipo, kwa sababu patatutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, tupaangalie pale pahala tulipo, tunapatumia kwa namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kama si hivyo, upesi tujirekebishe, tutumie kwenye namna nzuri. Tukiyabeba haya vizuri, tukayafanyia kazi katika kuingia kwenye mwaka mpya huu ambao leo tumeuanza, bila shaka tutauingia katika namna iliyo nzuri zaidi anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao waliishi hapa ulimwenguni wakitumia wakati wao kwa thamani yake inayostahili. Waliishi hapa ulimwenguni wakichukua tahadhari kubwa ya kila pahala wanapokaa kuhakikisha wanapatumia katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Haya, mimi nimeona niishie hapa. Niliambiwa kuna nafasi ya maswali ya kuulizwa. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri, atujalie katika yote yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Wassalamu alaikum.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.